Ladies and gentlemen, brothers and sisters, hii hapa ni Clouds E ya Clouds TV, Evening Light Leo. Evening Light leo niko hapa na mtoto mzuri ambaye anaiwakilisha vizuri sana kiwanda cha Bongo Flava like right now. Of course, kama ambavyo unamuona, yani Tueni huyo hapa. Tueni, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Mzuka.
Fresh kabisa.
Umejifunza lini hii kitu?
Hey, muda kidogo.
Kweli?
Eh.
Tanzania?
Hapa hapa nitajifunzia wapi? Ah.
Oh yeah, leo Clouds TV imetembelea nyumbani ambapo anaishi Tueni. Na kama ambavyo unaona hivi, hobi yako kubwa ni unapenda kula? Yeah, nimeona keki wapi.
Ukasema hobi yangu what?
Hobi yako kubwa sana ni nini?
Hobi yangu mimi?
Yes.
Kwanza kabisa kula, napenda sana kula kwanza.
Nakuona.
Ukiachana na kitu kingine chote napenda kula. Kingine napenda music, napenda mziki sana sana.
Unapenda kuimba au unapenda kudance?
Napenda kuimba, napenda pia kucheza.
Kucheza.
Yeah.
Na ni shabiki wa ngoma gani sana?
Ngoma gani unamaanisha nini?
Style gani ya muziki?
Wote Bongo Flava, dancehall, R&B, haina nini. Haina, siwezi kuchagua kwa sababu hata taarabu naweza nikasikiza na nikacheza.
Unazijua?
Taarabu hapana, mpaka zipigwe kwenye shughuli.
Ngoma ambayo umeachia umeifanya muda gani?
Nimefanya muda gani? Na miaka 3 ile ngoma.
Are you sure?
Toka 2019 yani naingia tu kwa Makodi pale studio ndo nyimbo ambayo yani nimefanya kwanza 2 days time yani. Sijakata ile kusema kwamba tunaumiza kichwa sana. Nimeingia leo, nimepokelewa na Makodi leo, leo tumefanya verse moja, kesho yake tumefanya verse ya pili.
Nani ameandika?
Ameandika Yadi, Yadi Bash, ya Baba God, oh Check Bob mnamuita sijui. Yes.
Nani alikuunganisha na Makodi?
Check Bob.
Check Bob mwenyewe kati anaandika na vitu kama hivyo. Unajiona wapi sasa baada ya kuachia ile ngoma? Yaani unajiona wapi? Mapokezi yake na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na muziki kwanza.
Alhamdulillah watu wamenipokea vizuri kwanza. Hiyo naweza nikasema nashukuru watu wamekubali kazi ambayo naenda niyoachia, ambayo naenda tena kuongeza nguvu zaidi ya. Kwa hiyo mapokezi ni mazuri. Mimi naahidi nitaongeza nguvu zaidi ya.
Utaratibu wako wa kuachia ngoma ukoje? Maanake umesema kuna vigezo ulikuwa unavizingatia kwenye upande wa kile ambacho nataka kukileta kwenye macho ya mashabiki zako, kwamba lazima uhakikishe kwanza umekaa mwili umekuwa vile ambavyo unataka, kuna vitu vyako umesort vimekamilika.
Yeah.
Utaratibu wako wa kuachia ngoma ukoje?
Uko tapiga back to back
Kwa muda gani?
kwa muda kuanzia sasa hivi mpaka mwezi wa 12 tuseme.
Unakaa miezi mingapi?
Na kwa sasa hivi hapa na miezi miwili.
Unaachia baada ya miezi miwili, miezi miwili. Una ngoma ngapi?
Na ngoma kama 19.
What?
Yes.
Ngoma inayofuata?
Inayofuata ina kwanza inabidi kwanza kwa sababu Ijumaa naachia video ya siri. Kwa hiyo tukishamalizia kuacha video ya siri ndo tunafikiria tena ndani ya wiki tena tufikirie au ndani ya wiki ya pili ndo tuachie.
Kwa nini ulitumia advantage ya kupost? Of course mimi najua mahusiano yako, yani mambo mengi ya kwako nayajua. Lakini kwa nini ulitumia advantage ya kuposti siri picha ya Diamond? Meneja aliamua?
Hapana, sio manager au nani. Mimi mwenyewe tu nimejisikia.
Ulijisikia tu ukaamua ukasema mimi leo na post. Ulikuwa unajali kama kunaweza kukaa kuna story mob za wana na vitu kama hivyo kwenye siri?
Sasa wana wafanye nini, mimi nifanye nini? Yaani unamaanisha nini?
Yaani kwamba mbona kama Tueni ametumia advantage ya kutumia post ya Diamond ili ngoma iende na vitu kama hivyo.
Ah, sio kweli. Kama kitu kinaenda, excuse me, kama kitu kinaenda kinaenda. Na kama haviendi haviendi.
Video ya video ya siri imefanyika wapi?
Imefanyika Kisarawe.
Ah,
Kisarawe imefanyika pia Masaki pale Havoc juu. Katika inaitwa nini sijui ile nini mpya ile.
Kule.
Yeah, kule juu na imefanyika pia wapi tena? Kwenye gari sijui ilikuwa Posta. Yeah, Posta.
Siku ngapi umefanya?
Siku moja.
Zote?
Yes.
Mmeanza saa ngapi?
Asubuhi saa 12 mpaka saa 4 ndio tumerudi kutoka Kisarawe.
Yeah. Hebu nipe kitu ambacho hatukijui kwenye mpaka video inaisha. Changamoto.
Changamoto ilikuwa yani mimi hapa niko excited sana kwamba ndo kazi ambayo naenda kuifanya, yani ndo naenda kushoot my first video. Lakini kila mtu kama alikuwa mvivu hivi, alikuwa kama haamini kwanza anachoenda kukifanya, sijui atakuja, sijui ataamka. Walikuwa yani kwa sababu hata director Msafiri nilimtafuta toka 2019 ile nilipomaliza kushoot, yani kurekodi tu ile nyimbo. Nilimtafuta nikampa idea blah blah blah, afu nikapotea mimi mwenyewe ndo nilipotea.
Nikaona kama bado muda. Yeah.
Una advantage ya kuwa kwenye game kupambana na hawa ambao wapo wanafanya muziki na nini, wasichana. Unaamini uzuri wako unaweza kukusaidia kuweza kusustain kwenye muziki au ni nini ambacho kinaweza kufanya ukaendelea kuwepo kwenye muziki?
Amna, tatizo sio uzuri. Kama nilivyokuwa mzuri, mbona mimi bado mzuri, watu wanaona mzuri kitambo tu. Lakini sidhani kama ule uzuri wangu ulikuwa unasaidia chochote. Kwa nini? Sasa hivi ndio wamepata miamuko wa kunifuatilia sana kwa sababu nimeingia kwenye muziki. Yeah.
Research yangu nilifanya nikaona ushaifanya interview sehemu fulani na nini, nikasema okay, mimi naweza nikafanya kitu kingine. Wewe umeingia kwenye game. Kwenye game kuna wasichana. Unajua kama kwenye game pia kuna kuwaga na chuki na vitu kama hivyo kwa watoto wa kike.
Naelewa.
Hiyo ni moja nimekudokezea. Umefanya research gani kuona hivi kumbe changamoto hii ya watoto wa kike wenzangu, acha mimi nipite huku. Nini ambacho umekifuatilia?
Kama ulivyosema kwanza mimi naona wanafiki.
Oh yeah?
Hiyo ndio changamoto ya kwanza. Lakini sio kwamba kitu kitachoenda kunikatisha mimi tamaa hicho. Mimi hainikatishi tamaa kabisa. Unafiki tu. Lakini ndio pia wananifunza mimi kukaa nao mbali zaidi. Wananifanya mimi nazidi kuongeza nguvu, so nitaendelea kuwa prove wrong kila baada ya muda.
Ni unafiki gani ambao ulikutana nao ukagundua huu ni unafiki?
Kwa sababu kuna watu wengine nimecheza video zao, yani nyimbo zao nimecheza sana mpaka kiuno kimekatika.
Wa kike?
Yes.
Nani?
Seme Nandy.
Kwenye video gani?
Siwezi, nimeposti siwezi. Nyimbo ya kwake nimecheza long time pale, yani muda mrefu sana, nafikiri uliona.
Oh yeah, oh yeah.
Lakini wao hawajasupport chochote.
Okay.
So huyo tu wako wengi. Yeah.
Una support yoyote unaipata kwa Nigeria baada ya kusikia hii ngoma?
Wameanza kunitafuta.
Wa Nigeria, wakina Master. Of course najua una urafiki na Davido, lakini sijui wengine ni nani na nani wengine wameanza kutafuta.
Kama majuzi tulivyokutana na Ruger alivyokuja hapa Dar.
Yeah.
Nilimsikilizisha baadhi ya nyimbo na yeye akanisikilizisha baadhi ya nyimbo ambazo angependa kufanya collaboration na msanii wa kike.
Oh yeah.
Kwa hiyo tumepanga kwamba anarudi mwezi huu wa 11 mwanzoni huu, atarudi tena. So probably from there we can do something.
Kwenye zile ngoma ambazo umefanya, collab yako kubwa umefanya na nani? Au huna collab hata moja?
Nimefanya ila siwezi kuzisema mpaka wenyewe watakapokuwa tayari.
Ah, hamjakubaliana?
Yeah, tumekubaliana.
Ni kwa sababu ya malipo?
Yeah.
Kweli?
Kweli.
Umewalipa watu umefanya nao?
Sijawalipa wao ila wao wamenilipa mimi. Kama amenilipa hela na ameniingiza katika nyimbo. Baada ya kugundua kwamba nafanya kitu kikubwa zaidi.
Yaani umefanya collab za hao wasanii wa Kitanzania?
Yes. Hapa hapa. Utajua na utaiona baadaye.
Of course nitakimbilia kimbilia.
Take your time. Let's take our time.
Oh yeah, hayo yalikuwa yanahusiana na maisha ya muziki kwa mrembo Tueni, lakini pia vile vile kuna vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvijua leo, kwa sababu kuna vitu ambavyo una mashabiki ambao wanatamani kujua Tueni akienda kulala na lalaje, akiwa na hasira anakuwaje, ili waanze kukujua ni jinsi gani unaweza kuishi na wewe. Kitu ambacho unapunguza hasira ukiwa na hasira ni nini?
Hey. Mimi nikiwa na hasira, sidhani kama ninakuwa na feel chochote. I don't feel anything. Nipo kama kiroboti. Na tabia ya kuangalia tu like and then napotea.
Mjanja.
Naondoka tu ya sehemu like I don't know. I don't know what to do.
Mwisho wa siku hasira zinaisha basi.
Sio kama hizo ni hasira, sijui ninachokijifeel. Kwa hiyo sidhani kama ndio hizo ndo hasira. Hivi ndio hizo ndo hasira?
Ushawahi kukasirika?
Sikumbuki mara mwisho ilikuwa lini.
Kweli?
Kwa sababu mimi ni mtu wa kukaa sana peke yangu. Kwa hiyo watu paka waje waniboe, sio kweli.
Ushawahi kuumia
Kuumia hapana.
kwenye mapenzi?
Hapana. Kabisa.
Kwa sababu gani?
Sio nisemeje, yani na hichi kitu Mwenyezi Mungu amenibariki, yani kipo hivi. Kwa mfano unataka kunikosea wiki ijayo, mimi najua leo unaenda kunikosea wiki ijayo. And then mimi najiondoa katika nafasi hiyo ya kukosewa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kama vile nakuwa naenda mbele ya muda kabla ya wao. Yeah.
Ushawahi kuolewa?
Sijawahi kuolewa.
Ulishawahi kuwa na mtu ambaye ni mchumba kabisa ambaye mlikuwa unatarajia kwenye ndoa?
Mchumba hapana, ila nilikuwa na mpenzi ambaye nimeishi naye. Tulikuwa tunaishi wote Netherlands.
Kwa muda gani?
Holland, miezi 3.
Miezi 3.
Yeah. Imagine.
Ehe. Ikawaje?
Ila mimi nilirudi huku, nilirudi Dar 2015 na sikurudi tena kule kwa sababu nilitaka vitu vingi, nilikuwa nataka kukaa kwanza nyumbani. Yeye kuja kule kuna baridi sana. Mimi sipendi baridi. Si unajua kama Mwafrika ukitoka huko uende kule mara unabana, una ku keep up na hali ya hewa kule kwa tabu kwangu, siwezi.
Okay.
Mahusiano yako ambayo umeweza kudumu nayo kwa muda mrefu yalichukua muda gani?
Ndio hayo hayo miezi 3.
Kati ya watu wote ambao umekuwa nao?
Ndio huyo huyo afu yuko nje, ndio huyo huyo basi.
No, tumeona unafahamu nini, alipita mshikaji wa nani Romi nani, yani walipita pita ambao tunawajua sisi marafiki zako.
Roma imepita miezi mingapi kama unajua?
Nadhani hata miezi 2 haijafika kama sikosei.
Sasa ndio maana nasema hapana, haijafika.
Baada inaweza ikawa mitatu. Kweli?
Haijafika.
Sawa, kwa sababu producer anajua tu ilikuwa ni ghafla ghafla na vitu kama hivyo.
Alafu vitu vilienda tu pap pap na unaelewa.
Yani producer. Sasa kuna mtu mmoja akanidokeza akaniambia unaenda kufanya interview na Tueni, lakini naamini hao watu wote Tueni aliwatumia kwa sababu ya kimuziki.
Ehe.
Ulikuwa na mapenzi nao?
Hapana. So hapana kwamba sikuwa sio kama sikuwa na mapenzi nao, nasema hapana kwa sababu sijaja kumtumia mtu yoyote kivyovyote. Kama wao wanahisi wametumika basi walitumika, ila mimi sijamtumia mtu yoyote kivyovyote.
Nani
Kwa nini wao wasinitumie mimi? Kwa nini niwatumie wao wakati mimi ndo nafikiri ndo niko zaidi juu yao?
kibrand kuliko S2kizzy?
Wanachekesha mbona? Yeye ana upande wake wanaoshikwa, anawashika watu wake. Mimi pia nina upande wangu ambao nashikwa na nawashika watu wangu.
Kati ya wale wawili, nani ambaye ulikuwa unatamani ubol naye muda mrefu lakini haijafanikiwa?
So kweli mimi napenda sana kukaa mwenyewe. So muda mwingine naweza nikamwambia tu watu, I need my space. Mimi naweza nikwambia tu uondoke. So sijawahi kuona sija ehe.
Of course nilikuona tulikaa wote kambini, ukawa utoki nje.
Ikawaje? Unaona, yeah, niko stoki nje, sitaki kukaa kabisa na watu karibu.
Ukiwa na mpenzi wako unataka aweje? Yaani unataka iweje yani ili waanze kujua ambao wanaweza kujisogeza, na kwa sasa hivi akijitokeza mtu aje kwa njia ipi?
Hanizidi mimi kipato. Hanizidi sana na hanizidi zaidi ya sana. Ndio naweza nikawa naye.
Kipato.
Yes. Hivi hivi hapana.
Wakati unajua umefanya nipate jibu la swali la nyuma. Wakati uko na wale washikaji zetu ulikuwa huna kipato.
Kwa mimi nilikuwa bado sijasonga kidogo. Ndio maana nilikwambia inabidi nijitafute na nikajitafuta nimejipata.
Mbali na muziki unafanya nini?
Mimi nilikuwa na saluni ya kike iko Magomeni ambayo nimeifunga na karibia ku reopen.
Yeah?
Yeah.
Lini?
Nikimaliza hizi heka heka za siri, video, unaelewa?
Kuna mtu ameniambia Tueni hana imani ya kidini kabisa kati ya Uislamu na Ukristo.
Ni kweli.
Angalia kamera, jibu lako.
Ni kweli.
Kwa nini?
Mimi naamini katika ulimwengu.
Wewe unaamini katika ulimwengu, kwa yule anayekutazama anaamini nini? Haelewi labda, usaidie kutuambia. Sababu wewe ni mtu wa kucheza na karata tu. Ile imani imetoka wapi? Nini ambacho unakiona ni sawa kwenye ile michezo au yale maisha ambayo unayaishi?
Kwanza unajua hii elimu hii ilitakiwa ianze toka shule za msingi. Katika vile vipindi vya dini vile sijui Jumanne na Ijumaa ndio watu watakiwa wafundishwe spiritual awakening ni nini.
Wewe ulipata wapi ile spirit?
Nafikiri toka shule nilikuwa na tabia kusema, yani sio kusema. Nilikuwa nakaa pap. Naweza kukaa kimya darasani na wenzangu hivi tunasoma. Yani prep ile usiku ile evening prep. Watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, unajua ile walimu wanakuja wanachapa fimbo watu darasani wanaopiga kelele. Mimi naweza nikakaa kimya pap. Nikajua mwalimu yuko wapi.
Are you sure?
Yes. Nikaa nawaambia wenzangu like, shh, mwalimu anakuja. Kwa hiyo the moment sisi tunakaa kimya, mwalimu ndo anapita pap. The moment nimefanya ile shh, watu wale pay attention kwenye ile shh. Mwalimu anapita na chapa darasa lingine. Sasa ile ikanikuta mimi naendelea kufanya kazi zaidi ya. Najikuta sasa hata wanafunzi wenzangu nakaa nao mbali. Nikijua tu kitu fulani nakaa nacho mbali. Nikaanza kujifunza hivyo hivyo kidogo kidogo. 2009 ndio nikagundua kwamba hii ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu baada ya kufuatilia nani hivi pale alikuwa ashafariki au bado pale?
Itakuwa bado.
Ilikuwa bado 2009 eh?
Oh, yeah.
Bado eh. Baada kuna gazeti lilipita kwa mwalimu alikuwa analisoma, ndio mimi kanasoma zile habari za nyota. Kidogo kidogo, kwa nikakopi vile vitu nikaviandika vyote kwenye daftari nyuma. Nikaanza kufanya mahesabu. Ni kitu ambacho kimekuja tu sijui nafanyaje.
Una vitu kichwani ambavyo ushawahi labda kwa lugha nyepesi kupandisha labda mashetani vitu kama hivyo?
Hapana.
Hujawahi? Kwa tayari umeshajitambua na vitu kama hivyo, ushawahi kufanya miujiza katika kile kitu, kutest vitu vyako na kikajibu?
Nafikiri ndio hivyo vinavyonifanya mimi niko hivi na ninavyoishi hivi sasa hivi.
Kivipi yani? Sababu mimi najua tu kwa sababu wewe ni msichana mzuri, kila mtu anakuona mitandaoni na vitu kama hivyo, kwenye mitikasi unapita pita pale. Kwa hiyo tajiri anaweza kuvutiwa tu akiangalia shape imekaa vizuri nini, una dance hivi, anaweza bwana.
Kwani msichana mzuri peke yake ni mimi?
No, no, no. Ni mzuri, lakini unajua kuna wazuri na wazuri waliochangamka.
Wako wasichana wazuri kibao. Na unajua hilo.
Yeah.
Sijui nikujibuje ile swali.
Inaweza ikawa hivyo kwamba wapo wazuri wengi, lakini wewe umechangamka, mtu akawa na vibe tu na uchangamfu wako, si kwa sababu ya mitikasi ambayo uko nayo. Ulishawahi fanya mitikasi ukasema mimi leo naamka nafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ili kitu kije kutokea, na kikaja kutokea?
Mara nyingi sana ni maisha yangu ya kila siku, ndio maana ni sijui nianzie wapi.
Ulishawahi kufanya nini labda?
Okay. Chumba nachokaa kiko kule mwishoni kule.
Yeah.
Pale kwenye kile chumba ukiangalia kwa chini kuna ile Abra apartment pale. Katika ile Abra apartment nilikopo na mkaka mmoja hivi, tulikuwa pamoja. Hii bado inajengwa 2018.
Ulikuwa unakaa kule?
Kwenye hiyo apartment hapo chini. 2018 hii ndio inajengwa, 2017 inapanda. Yani sijui 18, 17 mwishoni, 18 ndio inajengwa. Nani Gustavo? Hii 2018 ndio imejengwa hii? Aya. 2018. Niko pale chini ya Abra nasema mimi nenda kukaa pale. Ndio imeanza kazi eh? 2017 ndio imemalizwa au? Ya mwishoni au mwishoni. Right. Nikamwambia yule mkaka kwamba nitaenda kukaa pale na wale mafundi wanapojenga pale.
Ulikuwa unawaona kwenye chumba yako?
Yes, na mimi nenda kukaa pale. Lakini sikujua kama ni apartment au nini au nini. Sikujua jengo la nini, sikujua kitu chochote kile. Nakaa kwenye kile chumba sasa hivi.
Kile kile.
Kile kile.
Ulishawahi kuoteshwa kitu afu kikatokea?
Yes, msiba wa babangu.
Uliotesha amekufa au ulioteshwa kitu kingine tofauti?
Nimeota msiba mzima utakavyokuwa mpaka mwisho. Ndio nilimwambia mama, mama akasema hivi, acha mdomo wako, unajua kila kitu unachokiongea kinaumba. Yeah.
Baadaye ikatokea vile vile kama vile.
Yes.
Una plani ya kuwa na mtoto kwa sasa?
Hapana.
Nataka kujisikia kabisa hilo swali. Unajua mtu akikutazama hivi kuna muda of course, yani unajua hii swali la wewe kuhusiana na mambo ya karata karata nini, hizi magician na vitu kama hivyo. Yaani uliniangalia like kama Lucifer, yani unajua kuna muda wewe unauvaa kama ujini hivi, yani.
Pole.
Mbona unacheka?
Umenifurahisha sana.
Umehisi kama nimeongea kitu ambacho kinaendana?
Nafikiri.
Unapenda sana hiyo kitu.
Sio kwamba napenda ndio iko hivyo.
Ndio maana nikakuuliza kuna kitu kwenye kichwa chako kingine ambacho una muda unakuwa sio wewe.
Hapana. Mimi ni mimi muda wote.
Mtu akitokea akasema bwana Tueni, naomba nikurudishe kwenye imani ya kidini na nini na vitu kama hivyo. Are you ready?
Sio kwamba mnirudishe kwenye imani ya kidini. Napenda Wakristo, napenda Waislamu, napenda wapagani, napenda Mabudha, ila mimi ni kitu kimoja katika hao wote.
Wewe ni kitu kimoja.
Yes.
Uko kwenye upande gani wa kidini?
Popote pale nitaenda tutaenda. Hamna shida.
Umeshawahi kusoma hivyo vitabu?
Nilisoma madrasa nikiwa na miaka ngapi? 9 kwenda 10 mpaka 11 ndo nilikuwa nafusiwa kweli na baba. Like madrasa, mama naye ndo kwa kipaumbele kweli kutuambia twende madrasa. Lakini cha ajabu wakati naingia shule nimeenda kwenye Wakristo. Sijui unanielewa, ni mimi mwenyewe nataka kujua huku, nataka kujua huku, nataka kujua huku.
Nataka kujua.
Sijui nani anaolewa, sijui nini, mimi ndo wa kwanza kwenda pale nisikilize wanafanyaje fanyeje.
Yeah. Ni mnyama gani unampenda sana? Kati ya mbwa na paka.
Paka.
Ushawahi kufuga?
Yes, amefariki.
Kuna swali nilikuwa natamani kukuuliza lakini naomba nikuulize.
Sawa.
Wewe ni msichana, kuna muda ukishakuwa na boyfriend wako kuna kauli kidogo unaongea tofauti na hizo unazoongea na simu za kimahaba kidogo. Hebu ongea neno ambalo ulikuwa ukiongea na paka wako kwa ukali lakini liongee kimahaba.
Gas, come here. That's it.
Ame.
Come here.
Ni ujuzi gani mwingine wa kijinga sana unao?
Ujuzi gani mwingine wa kijinga?
Yes, una hizo mambo za nyota, karata karata na kama sasa hivi unaimba, kudance. Ujuzi mwingine wa kijinga kabisa unao.
Napenda kuchora. Na najua kuchora. Najua kuchora, yeah.
Unajua kuchora? Ushawahi kumchora nani?
Jim Carrey.
Haiwezekani.
Yes.
Ah, treni ananipanga hadi mimi sema wewe.
Wallahi na nilisha posti na watu waliona, walicomment baadhi.
Yeah.
Wakati niko Dubai, I guess ndo nilimchora Jim Carrey.
Hebu nitajie mambo matatu ambayo unakuwaga unayafanya ukiwa naked ukiacha kuoga.
Cha kwanza kabisa nasimama kwenye kioo. Najiangalia. And then subconsciously nauita ule mwili ambao mimi nautaka. And then najipicture katika ule mwili and then naingia kuoga. Yes.
Au ukipika unapika ukiwa umevaa nguo fresh.
Obvious, kila mtu abidi avae nguo jamani.
Hebu niambie busu lako la kwanza ulilifanya ukiwa wapi na na nani? Kwa mara ya kwanza kissing deep.
Kiukweli kabisa sikumbuki lolote kuhusu chochote.
Cha kwenye mapenzi. Yaani wewe kwamba umepitiliza, yaani wapo watu ni wengi au ni nini yani?
Wallahi. Yaani
Hujawahi kufanya lolote hata shule?
hapana. Hata ukiuliza kama nilikuwa na michecheto kama hivyo hamna.
Shule umeanza muda gani hizi mbanga za wewe kwenye mahusiano?
Mbanga za kwenda kwenye mahusiano?
Yaani ulianza kipindi gani yani?
Kipindi gani? Tuseme 2014, 15.
Ulikuwa class.
So class hapo nishamaliza shule.
Oh yeah.
We shule uwe na mpenzi. Babangu alikuwa anaenda kuua kila mtu kama ndio hivyo.
Na mpenzi unaoletewa unakuwa ushamuota? Au anakuja tu?
Hapana, watu wengine na manifest and then akiwa nakuja najua huu ndo ule ujio nilikuwa nautaka mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Hebu tuambie vitu vitatu vinavyomuelezea Tuerny, ni mtu design gani?
Mimi kwanza ni I'm very innocent yani.
Endelea.
Mimi ni mkarimu sana. Kingine mimi napenda sana kucheza. Vitatu hivyo tayari.
Wewe ni mkarimu, unapenda kucheza, bado kimoja.
Bado kimoja?
Hujui kupika pia.
Sijui kupika.
Ndio nimekuuliza katika vitu vitatu labda unapenda kuonyesha
Najua kupika ila sipendi kupika. Kwa sababu mimi niko peke yangu. Nitakula nani ataacha nani?
Mtu ambaye ni maarufu sana kwenye simu yako ni nani?
Kwenye simu yangu mimi?
Instagram labda au namba ya simu. Ambaye wewe yani daily lazima uangalie, hata kama hajakupigia au hata kama hajapost utamwangalia, utafungua, utafanya kila kitu.
So kweli, sijamwangalia mtu yeyote, sijampa mtu yeyote kipaumbele kwa kiukweli.
Yeah, ni wazazi tu.
Na mamangu mwenyewe simwangalii sometimes.
Wakati unasoma nyumbani kwenu ukutani ulikuwa na picha gani? Ulikuwa unabandika picha gani labda zile kama?
Nilimbandikaga Beyonce.
Kwa nini?
Mimi nafikiri Beyonce yani wewe unaona amekaje kwani wewe?
Eh?
Unamuona amekaje?
Kama wewe. Kwa sababu ya Sasha. Beyonce ana kitu kinaitwa Sasha. Unajua hiko?
Najua. Sasha Fierce. I know.
Wasaidia ambao wanatazama, kwa nini ana Sasha? Sasha ni nani? Karibu.
Sasha ni an extra energy iko pembeni, tuseme inaitwa alter ego. Hata mimi pia niko nayo. Mimi jina langu naitwa Lisa, ila nafahamika kama Tuerny. Tuerny is my alter ego. Ndio inanifanya mimi nakuwa hivi ninavyokuwa. Lisa yupo tu pembeni when it's needed.
Oh yeah. Kwenye pochi yako mara kwa mara unapenda kutembea na nini? Handbag au bag?
Hey, lipstick.
Unapenda?
Sana. Bila lipstick siwezi kusurvive, I guess.
Kwa sasa hivi huwezi kununua nguo ya kiasi gani kuvaa?
Nguo ya shilingi 30,000.
Huwezi. Kiwango chako cha mwisho kununua nguo?
Ababa na 5 40.
Kiwango chako cha mwisho yani ukienda
Cha mwisho kununua nguo yani ikiwa kubwa.
bei. Yaani hapo huwezi kununua.
Sidhani kama tunaweza tukawa tunaweka limitations. Unanunua tu, unanunua tu, si kizuri.
Mara ya mwisho kununua nguo ya bei kubwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Ilikopo t-shirt. $150 t-shirt.
Tanzania. South.
150 ile t-shirt iko ndani.
Mpaka leo. Picha gani ambayo unazo picha kujipigia hata mtumia?
Hizo picha za nguo.
Hiyo ambayo ulikuwa umeivaa.
Hiyo t-shirt. Na nitakupigia hata ipo, nikupigie kabisa uitake uiweke huko unapotaka kuiweka, kama shida.
Yeah.